To my channel. And also press this bell icon.
Unaiona nafasi ya Mayele kuja katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba na kuweza kuperform kila ambacho aliperform akiwa katika upande wa pili?
Yani kwa timu yoyote ya Kiafrika, kwa namna nilivyoona ma striker, hakuna timu ambaye haihitaji huduma ya Fiston Mayele. Lakini kwa kilichotokea juzi inaonekana ni siasa fulani za kupoza watu baada ya kuona kwamba Simba imepoteza hapa. Kwa hiyo walikuwa wanatengeneza siasa fulani za kutaka kupoza watu ionekane kwamba wana mazungumzo na Fiston Mayele. Na ukiangalia kwa jicho lingine inaonekana kama labda pengine kama kilichotokea kwa Manzoki, propaganda fulani za pengine labda wamemlipa Mayele, njoo chukua labda 500,000 au milioni kiuje uonekane uko na sisi. Lakini kama ikiwa ni kweli kwamba wanataka huduma ya Fiston Mayele, ni usajili ambao mimi utanikuna sana moyoni, kwa sababu ni mchezaji ambaye tangu yuko Yanga namuona ni mchezaji ambaye ni striker anahitajika, yule anaweza kutuvusha kutoka kwenye robo kuingia nusu, pengine na fainali. Kwa hiyo mimi mwenyewe kama ni kweli ni usajili wao watakuwa wamenifurahisha sana. Fiston Mayele ni kati ya mastriker wazuri sana ambao mimi nawakubali kwenye ukanda wa Afrika.
Lakini Meja, kwa nini uamini uongozi wako mpaka uingizie kwamba ni propaganda?
Haujiaminishi wenyewe kwa sababu washatufanyia mambo ya ovyo ovyo. Juzi kati hapa tulichanga fedha zetu za uwanja milioni karibia 600, wakakaa nazo kimya tu mpaka tukapiga kelele, wakatuambia watu milioni 600 hizo tumejenga fensi. Unajenga fensi fedha ambayo sisi tulikubaliana tujenge uwanja, umeelewa? Wakaja tena wakatuletea Manzoki kwenye uchaguzi. Kwa hiyo wenyewe wanafanya sisi tusiwaamini. Kwa hiyo sisi kwa binafsi mimi siwezi kuamini kwa sababu kwa matukio ambayo wameonyesha onyesha viongozi, na ndio maana unaona vitu vigumu sana. Kama wangekuwa wanaaminika hata swala la usajili lingekuwa jepesi. Kinachoendelea sasa hivi inaonekana kama huyu kocha tayari kashakuwa kikangoni ili viongozi wapige pesa kwa kocha mwingine, kwa sababu kila anapokuja kocha, kila anapokuja mchezaji mwingine, viongozi kuna percent fulani wanaipata. Kwa sababu haiwezekani wewe timu ya Simba inahitaji kwenda nusu finali, finali afu enda kusajili mchezaji anayecheza sio Uganda, ligi ya Uganda, maana ni mambo ya ovyo ovyo.
Kwa hiyo unataka kuzungumza baadaye watakuja kusema Benchika hafai.
Benchika mpaka sasa hivi hafai. Sio atakuja kusema Benchika hafai kwa sababu hakuna alichokionyesha. Ameonyesha nini?
Si ana wachezaji magalasa?
Yeye mwenyewe garasa. Yeye mwenyewe tu garasa, kwa sababu haiwezekani sisi watu wote, mashabiki wote wa Simba tunamwona Saido uwezo wake ni mdogo, lakini wewe ndio unamng'ang'ania. Maana yake ni garasa.
Kuna nani sasa mwingine kama Saido?
Kwenye namba ipi?
Kwenye namba yake.
Namba ipi?
Namba yake ya Saido.
Saido anacheza namba ngapi?
Namba 10 playmaker.
Chama anacheza namba ngapi?
Chama si umeona siku hizi anakuwa winga.
Sio umeona. Chama ndio namba 10 wa Simba. Unapompanga Saido na Chama, maana yake umepanga namba 10 wawili. Sasa wewe utakuwa kocha? Unajielewa? Maana yake mwenyewe pia ameshindwa. Sikiliza. Benchika nyinyi mnamhukumu au mnampa sifa kwa kila alichokifanya na USM Alger. Kabla ya USM Alger, Benchika alifanya nini? Sasa ngoja niwakumbushe kitu kimoja. Kuna timu ilikuwa inaitwa Leicester City. Leicester City msimu ule ambao imepanda daraja ikachukua kombe, lakini sasa hivi Leicester City ni kali. Sasa Benchika alichokifanya yeye ni kwenda na timu ile ya USM Alger akachukua ile kombe. Kwa hiyo nyinyi zile rekodi zake ndio mnamuona yule ni kocha mkali.
Kwa Simba wameavagaa.
Of course yes. Yani Benchika ni kocha wa kawaida, ni kama makocha ambao walikuja Tanzania hapa, lakini si kocha ambaye unasema kocha mkali.
Kwani ukipewa profile ya Benchika na ukapewa profile ya Gamondi unaondoka na nani?
Hatuhitaji profile, tunahitaji consistency. Umeelewa? Muendelezo. Nimekutolea mfano wa Leicester City. Umeelewa? Hata hapa Tanzania Coastal Union washawahi kuchukua ubingwa, Mtibwa Sugar washawahi kuchukua ubingwa, Azam washawahi. Je, ni timu kali? Kwa hiyo huyu Benchika kweli alichukua ubingwa na USM Alger, lakini si kocha mkali. Tangu amekuja mifumo yake haieleweki. Angalia juzi tumecheza na Al Ahly. Mfumo aliotumia hapa Tanzania ndio mfumo aliotumia kule. Sasa unasema kocha ana mbinu.
Timu ana
Kikosi kile, sikiliza, hakuna unawezaje kuingiza mabeki watatu ukiwa unacheza nyumbani, unaenda kuingiza hao mabeki watatu ukiwa unacheza away. Kocha mwenye mbinu, umeona Gamondi alivyocheza hapa mechi na Mamelodi Sundowns, umeelewa? Na alivyoenda kucheza kule ni tofauti. Kocha lazima ubadilike kulingana na mazingira ya uwanja au mazingira ya eneo. Sasa alivyocheza hapa na alivyocheza kule ni sawa sawa. Kwa hiyo kwa kifupi, yeye hana mbinu na hao waliomleta mbinu hawana. Kwa hiyo viongozi wa Simba hawawezi wao kujipa thank you. Kwa atakachokifanya sasa hivi wanamsubiria kwenye mechi ya Yanga, Simba ifungwe ili waweze kumtimua vizuri. Yes.
Huyu Benchika huyu.
Benchika amekalia kutikavu kwa sababu kwanza anawatukana viongozi, kitendo cha kuwaletea Mastreka wawili, alafu mastreka wote unaweka nje, maana tayari ushawatukanisha. Yaani Benchika kawatukanisha uongozi wa Simba. Simba wamesajili mastreka wawili, alafu mastreka wote hao wawili anawaweka nje. Maana tayari kishawatukanisha. Viongozi wa Simba hawana amani naye wala hawana raha naye.
Sasa kama unataka kuniambia unaenda kupambana na Al Ahly, kwa striker gani akapambane na Al Ahly? Simba ambao wana striker, tuseme Simba ana striker. Striker gani ambaye akapambane na Al Ahly?
Hilo swali ngoja nikurudishie wewe.
Striker gani ambaye akapambane na Yanga Africa? Kwa kikosi kile ambacho Simba wanacho.
Ngoja tuchukulie mfano kwamba hawa mastreka wa Simba wamesajiliwa na uongozi wa Simba, si ndio? Kama wamesajiliwa na uongozi wa Simba afu Benchika anaweka nje, viongozi wa Simba watampenda Benchika? Tuchukulie sasa hawa mastreka wa Simba amewasajiliwa yeye mwenyewe.
Lakini wakati anakuja, kumbukeni aliwaambia Simba kuna wachezaji wako watatu wako USM Alger, angependa afanye nao kazi. Alikuwa anaamini ya kwamba akifanya nao kazi wale, akifeli ndo aulizwe Benchika, nimefeli wapi?
Sasa ndio maana nakwambia yeye mwenyewe pia ni bomu, kwa sababu kiafrika Afrika hata kidunia aghlab sana kocha kupewa yeye asajili. Umeelewa? Mara nyingi kuna watu huwa wanasajili. Hata unapoenda kwa mfano sasa hivi Arsenal, huwezi ukaenda tu pale ukasema mimi nataka mchezaji fulani alafu atawakuletea. Hiyo sio sawa. Inategemea na namna ambavyo, kwa sababu unaweza ukamhitaji mchezaji ambaye kwenye bajeti ya timu haiwezi kumudu. Yeye anajuaje kama Simba wana shilingi ngapi kwenye akaunti yao mpaka aseme nataka mchezaji fulani, nataka mchezaji fulani? Yeye anatakiwa aseme nahitaji namba fulani kwenye timu. Yaani kocha anapoenda kwenye timu anasema na hapa kwa nilivyoangalia nahitaji namba 6, nahitaji namba 8, nahitaji namba 10. Umeelewa? Kwa hiyo wale viongozi, maana ya benchi la ufundi lenyewe linamletea namba na atataja sifa ambazo yeye anazihitaji. Nahitaji namba 10 mwenye sifa hizi na hizi na hizi na hizi. Yeye hawezi kusema oh, mimi namhitaji Ronaldo. Kwa hiyo Benchika akasema anamhitaji Ronaldo, kwa viongozi wa Simba wamletee tu Ronaldo kwa sababu amemtaka. Utaratibu wa duniani haupo, isipokuwa kocha yeye anatoa sifa za wachezaji anaowataka. Kwa hiyo yeye ni bomu, viongozi wa Simba nao ni mabomu, mabomu zaidi.
Kwa mabomu kwa mabomu yamekutana.
Mabomu na mabomu yamekutana, wamemsajilia wachezaji ambao yeye haendani nao. Kwa hiyo sasa hivi ninachokiona mimi ni kwamba beef kati ya viongozi wa Simba na kocha, kwa sababu viongozi wa Simba hawana amani, wanasajili. Yani sasa wewe hapo umewekea chakula na mke wako afu hujakila. Umeelewa? Unafikiri mke atajisikiaje? Atajua kwa sababu una mwanamke mwingine pembeni. Kwa hiyo ndio kilichotokea kwamba Simba wamemletea kocha mastriker wawili, kocha anachukua mastriker wawili anaweka nje. Viongozi wa Simba hawezi kumpenda yule kocha. Taarifa zinatoka kwa nini zinatoka kipindi hiki? Ni taarifa ambazo pengine za kutengeneza. Mo Dewji huwezi ukamlaumu kwa sababu yeye pale ni kama mshikaji tu, yani si mfadhili, si mdhamini, si nani, yani ni kama mshikaji tu. Sasa unalaumu vipi? Yeye anatoa pesa anapojisikia. Sasa mpaka sasa hivi ukiangalia ule mchakato wa mabadiliko bado haujakuwa rasmi. Kwa hata kama anatoa pesa, anatoa pesa kishikaji. Sasa unaweza vipi ukaja front ukasema baba Mo Dewji alichokiahidi hajakitekeleza? Yeye kama nani pale? Sio kiongozi wa Simba. Katiba haimtambui, utaratibu haumtambui, serikali haimtambui. Sasa hata akitoa 20,000, 30,000 bado huwezi ukakaa ukamlaumu Simba. Ni watu wasiojielewa ambao wanakaa wanalaumu, wanamlaumu Mo.
Lakini si mwekezaji wa Simba.
Mwekezaji kwa kipengele kipi? Issue ya mabadiliko bado serikali bado haijathibitisha. Sasa unahitaji mwekezaji. Yule ni mshikaji tu, kama ambavyo mimi huwa naenda Taifa pale naangalia mechi, nanunua jezi, nafanyaje, ni kama Mo.
Taifa pale kuangalia
Hana cheo chochote Simba. Kwa hiyo mtu yote anayemlaumu Mo kwa kipindi hiki ni mtu ambaye hajielewi.
Kwa hiyo Mo kama mwanenu tu.
Ni mshikaji tu, ni mshikaji lakini hana cheo chochote. Huwezi kumfananisha na Engineer Hersi ambaye ni rais pale, ambaye kila mechi unaoona Yanga anacheza anakuwa yuko pamoja nao, lakini Mo ni mshikaji tu, ni kama washikaji wengine.
Kwa hiyo nyinyi hamumfahamu kabisa Mo Dewji.
Mo mimi namfahamu kama tajiri kijana wa Afrika, lakini kwa maana kiongozi wa Simba simtambui. Na sio simtambui kwa maana ya nini? Katiba na utaratibu wa kiserikali haumtambui kama mtu yoyote. Kwa hiyo hata kama asipotoa hiyo hela bado inatakiwa viongozi watulie, waangalie ni namna gani wanaweza kutengeneza fedha kulingana na klabu, ukubwa wa klabu. Mo aliona fursa kwa Simba, akaona hii ni biashara, akaamua awekeze kibiashara. Kwa hiyo yeye ni mfanyabiashara ambao ametengeneza utaratibu pale Simba wa kupata fedha, lakini si mdhamini, si mfadhili. Basi watu wanalalamika tu bure, lakini hawajui hata wanachokisema.
Na zile pesa za B20 imekuwaje?
B20 haijaweza kuwekwa kwa sababu gani? Huwezi kuwa unafanya biashara na mtu kwa makubaliano kwamba tuchange, alafu mmoja anatoa pesa au unatoa maneno. Simba ametoa maneno, hajatoa chochote. Unafikiri Mo anaweza kaweka fedha? Mo sio mjinga kama ambavyo watu wanafikiri. Yeye hawezi kuweka pesa sehemu ambapo pesa hamna. Unajua yule ni muhindi na ni mfanya biashara. Kwa hiyo Simba wakitoa chochote naye atatoa chochote. Kwa hiyo Simba hajatoa kitu, yeye atatoaje fedha?
Siri ya Simba kufanya vibaya sasa iko wapi?
Simba kufanya vibaya kuna sehemu kama tatu. Ya kwanza ni mashabiki, wanachama, viongozi na benchi la ufundi. Umeelewa eh? Na unashindwa kuelewa kwa sababu gani mpaka sasa hivi sisi kwa nini hata uwezekano wa kutengeneza tu wanachama wengi unakuwa mgumu. Sasa sijajua hapa tunailaumu serikali au tunailaumu Simba. Lakini tuanze tusilaumu serikali moja kwa moja, tuiangalie Simba kwa sababu Simba haituambii chochote. Wenzetu Yanga kupata wanachama ni kitu chepesi sana. Ndio maana juzi kati hapa nadhani miaka miwili iliyopita walijinasibu kuwa na wanachama walitengeneza kama bilioni 1 na something kwa ajili ya wanachama. Sisi tukitumia wanachama tu hatutamtegemea Mo. Kwa sababu Tanzania hapa tunavyoambiwa tuna raia kama milioni 60. Tuchukulie milioni 3 au milioni 5 tu ndio wao wanachama wa Simba. Wakiwa wanachangia wao kila mmoja akachangia 10,000 10,000 kwa mwaka, tutakuwa na shilingi ngapi? Hahitaji hata umtegemee Mo au umtegemee nani. Hapo kuna gate collection, kuna matangazo madogo madogo. Kwa hiyo kiukweli kinachotuumiza sisi ni kwamba hatuelewi tatizo ni serikali au tatizo ni Simba wenyewe wanashindwa kutengeneza wanachama wapya. Kwa hiyo hiyo ndio shida ya kwanza. Shida ya pili tunakuja kwa viongozi. Viongozi hawatuambii ukweli nao. Sasa sijui shida ni nini mpaka sasa hivi.
Funguka Meja, funguka.
Yaani nashindwa kuelewa. Lakini ninachotazama mimi kwa namna ambavyo nimeangalia Simba ni mfumo. Umeelewa? Sio mtu. Hata mimi leo hii nikiwa kiongozi wa Simba nitafanya haya anayofanya Mangungu kwa sababu utaratibu, nisikize vizuri. Shida anafanya Mangungu, anafanya Try Again.
Utafanya?
Tatizo sio viongozi, tatizo ni mfumo. Yaani unaenda pale Simba wewe unakuwa kiongozi kivuli, watu wanakuambia sisi hapa tunaongoza hivi. Kwa hiyo unaweza wakati mwingine ukamlaumu Mangungu. Sasa unamlaumu Mangungu wakati katiba yenyewe inamfanya Mangungu awe ni mwenyekiti wa kufunga na kufungua vikao, na aliyemweka hapa ni sisi wanachama. Kwa hiyo wakati mwingine unataka umlaumu Mangungu, wakati mwingine yani haieleweki. Lakini kikubwa ni sisi ambao tukienda kwenye mikutano tukipewa 5,000 na ubwabwa tunapitisha vitu ambavyo havieleweki.
Kwani final say wa Simba ni nani?
Hajulikani mpaka sasa hivi. Lakini kwa sababu ya anayetoa pesa ni Mo, anaonekana Mo ndio final say, kwa sababu unapokuwa maskini huwezi ukawa na kauli mbele ya mtu mwenye fedha.
Sasa kama Mo ndo final say, si ndo bosi wa Simba?
Lakini sasa sio kulaumiwa kwa sababu sisi tumempatia timu na atoi hela vipi?
Watu wanachokidai hatoi hela.
Angekuwa atoi fedha, viongozi wangekuja kusema hivyo. Juzi kwenye mkutano wa Simba, wenyewe viongozi wa Simba walisema Mo Dewji ndio anayesajili timu, na Mo Dewji anapoposti huoni kwamba viongozi wa Simba wakiargue, umeelewa? Juzi kati kasema ameinunua Simba. Kiongozi gani wa Simba aliyetoka akasema Simba haijauzwa? Zaidi ya Mangungu alienda kwenye redio fulani akaita usanii wake tu. Yaani hajajibu shutuma za kwamba Simba imeuzwa haijauzwa. Kwa hiyo Mo anachokifanya, yeye kashagundua kwamba viongozi wa Simba na wanachama wa Simba ubongo wao umelala. Kwa hiyo anatumia ile advantage. Yule sio kiongozi, yule ni mfanyabiashara, kaona fursa kwa Simba, anaamua kuitumia hiyo.
Yaani Mo sio kiongozi wa Simba.
Sio kiongozi wa Simba.
Na ndio maana alijitoa mpaka kwenye bodi.
Sasa yeye ni mjanja, alipogundua kwamba mnamsakama sakama, mnafanyaje?
Na mnataka kumpiga.
Yes, akaamua ajitoe, amweke Try Again pale, mambo yanakwenda. Nafsi yoyote yenye njaa haiwezi kufanya maamuzi sahihi. Kwa hiyo viongozi wa Simba wengi wao wana njaa njaa. Yule jamaa anatoa maelekezo tu kwamba bwana, mimi yeye anachohitaji ni Simba iendelee kuwepo ili yeye aweze kuingiza pesa. Huo ushindi wenu, kufungwa, kufanyaje, yeye akimuhusu sana.
Sasa mbona mashabiki wa Simba wanamvamia sana na kumvagaa Mangungu pamoja na Try Again, lakini si bosi Mo. Wanaenda mbali zaidi, wanasema kile alichokitoa Simba si sawa sawa na kile anachokiingiza Simba.
No, unajua anashindwa kuelewa kuiweka kambini timu kwa mfano kama ya Simba kwa mwezi mmoja ukipiga mahesabu ya haraka haraka ni kama milioni 300. Unafikiri anazitoa nani hizo? Kuna shabiki yote anaichanga kufika milioni 300 kwa mwezi? Sababu hiyo nipiga hesabu dogo.
Tupige hesabu Meja. Ameingiza B2.6 wakati Simba ameingia robo finali. Simba anaingia makundi anaingiza 1.5. Simba leo hii anatoka bosi anasema ya kwamba Simba anapata hasara kwa kutumia Simba. Ni dhahiri Simba kweli anapata hasara, ana 2.5 imeingia, wameingia robo finali. Wana 1.5 wamefuzu kuingia makundi. Tajiri anapata hasara. Tajiri anatoa wachezaji kama akina Jean Otos Baleke pamoja na Moses Phiri, anaenda kuwaleta akina Fred ambao ni low quality ya Simba.
Sasa hilo sio swala la Mo. Yaani sikiliza. Nyinyi mnazungumzia kuhusu kinachoingia, hamzungumzii kinachotoka. Nimekwambia mahesabu ya Simba, mahesabu madogo tu, kwa mwezi Simba inaweza ikatumia milioni 300. Maana yake hapo Tuchukulie mahesabu madogo, kama wachezaji hao wa kigeni labda wanalipwa milioni 10 10, tuchukulie labda mshahara, umeelewa? Ukichukua wachezaji 10 maana yake hiyo ni milioni kama 100 hivi, umeelewa? Ukichukua wa Tanzania labda tuchukue wanalipwa milioni 5 5, hayo makadirio madogo. Ukipiga mara 20 unapata kama milioni 100 inafika. Kwa kama milioni 200. Ukiangalia kambi yao, benchi la ufundi nini inatumika kama milioni 300 mpaka 400 kwa mwezi. Tuchukulie Simba imepata bilioni 1. Piga milioni 400 au 500 kwa mwezi mara mwaka mzima unapata shilingi ngapi? Alafu Mo akipata shilingi bilioni 2, wewe utasemaje anapata faida? Mo hapati faida kwenye maingizo ya timu, anapata faida nje ya maingizo ya timu. Kwa mfano, anapoiweka bidhaa yake pale labda ya kinywaji chake, yes, maana yake atapata faida kwa wale wana, yes, sio kwa hizi fedha ambazo Simba inaingiza. Inaweza ikaingiza bilioni 1 lakini matumizi yake ni bilioni 3. Hiyo nimekwambia matumizi tu ya klabu, bado usajili. Umeelewa? Kwa hiyo faida ya moja kwa moja, umeelewa, direct profit kwa Mo sioni kwenye Simba. Lakini faida ya indirect kwamba matangazo yake na vitu vingine, kweli faida anapata.
Kwa hiyo Mo faida anapata.
Anaipata, lakini si moja kwa moja, yani si kwamba anapo Simba ikiingiza gate collection basi kuna pesa inaingia kwa Mo. Hapana, wala hiyo hainufaishi. Yeye ni yale matangazo ambayo ameweka kwenye jezi ya Simba na kwenye nembo za Simba, hiyo ndio inampa faida.
Hem, twende kiufupi, utofauti wa viongozi wa Young Africans na utofauti wa viongozi wa Simba ni upi hasa?
Uongozi wa Yanga wenyewe ni wameachiwa mtu mmoja, umeelewa? Huyu wa Engineer Hersi ameachiwa kila kitu. Ameachiwa asajili, ameachiwa adhulumu, ameachiwa afanye magumashi, ameachiwa kila kitu. Hakuna mtu ambaye anaweza kaenda fronti akamuuliza chochote nani huyu Engineer Hersi, umeelewa? Yeye ana uwezo wa kuleta mchezaji mbaya, akamleta mchezaji mzuri na asiulizwe. Alimleta Kambole hapa, umeelewa? Lakini ilifichwa.
Engineer ndo kamleta Kambole.
Sasa kamleta nani? Umeelewa? Ilifichwa na matokeo anayoyapata. Umeelewa? Kamleta huyu Gwede, ni mchezaji wa kawaida, lakini kulingana na Yanga wanashinda shinda, huwezi kumzungumzia leo Gwede. Wewe unamzungumzia tu kuhusu Fredi, unamzungumzia kuhusu Jobe, ni kwa sababu Simba haipati matokeo. Lakini Simba ingekuwa na matokeo, hata Jobe usingemzungumzia. Kwani Gwede ni mkali? Ni wa kawaida, lakini kwa sababu Yanga inapata matokeo haonekani. Kwa hiyo Engineer Hersi afanye vibaya, afanye vizuri, kwake inaonekana vizuri. Juzi aliwaita watu wala miogo hapa. Umeelewa? Wakasirika kasirika Yanga, lakini baadaye kutokana na timu inapata matokeo wamemsamehe. Hilo lingetokea kwa Simba, Mangungu angewaita Simba wala miogo na matokeo haya hivyo kwa mabaya ingekuwa balaa. Kwa hiyo tofauti ya uongozi wa Simba na wa Yanga ni kwamba Yanga kuna mtu mmoja mwenye maamuzi, Simba kuna ujanja ujanja mwingi. Yani kwa mfano umezungumza swala la Mo Dewji kwamba anatoa pesa alafu pesa inakuwa kidogo. Hatoi pesa kidogo, anatoa pesa kwa maelekezo aliyopata. Kwa mfano anaambia labda Baleke anahitaji milioni 20, kumbe Baleke anahitaji milioni 10. Watu ile milioni 10 wanapiga, wanaenda kuchukua mchezaji wa milioni 10. Umeelewa? Sasa utamlaumu vipi Mo? Lakini kwa Engineer Hersi anapata pesa kutoka kwa tajiri ambaye ni GSM. Yeye moja kwa moja anaenda kuzungumza na mchezaji. Huku Simba ukileta pesa mara kuna Mangungu, kuna Try Again, watakaa pale sio na Kajuna watafanyaje? Waweza kufanya maarifa yao. Lakini kwa Yanga kidogo ni kwamba kama ni mali, yani ni kama baba yako tu awe na biashara afu akupe wewe usimamie. Ukifanya uzembe manake utakuwa unajaribia wewe. Kwa hiyo engineer akifanya uzembe wowote pale Yanga manake anajaribia yeye. Na ndio maana unaona Yanga inaweza kurani vizuri kwa sababu mtu mmoja ameachiwa majukumu yote.
Kwa hiyo kwa mantikio nataka kusema Simba kuna upigaji mwingi.
Mwingi mno, mwingi mno, mwingi mno. Mimi mechi ya pili tu tunacheza, ukiingia kwenye mitandao au hata ukiingia kwenye akaunti yangu ya Insta nadhani unaweza kukutana hiyo. Mimi mechi ya pili tu nahojiwa kuhusu hichi kikosi cha Simba na Yanga, nilishaipa Yanga ubingwa na watu wakashangaa sana. Niliangalia Yanga wanavyocheza na Simba wanavyocheza, nikawapa ubingwa Yanga.
Kipindi hiko cha Robertinho
Hapa alivyo hii juzi ligi alivyo hii ligi inaanza tu.
alivyoingia Benchika.
Yes.
Si kabla Benchika hajaja alikuwa Robertinho.
Robertinho, nikasema kwamba Yanga bingwa. Watu walishangaa sana wakaona kama kwa nini nazungumza hivyo. Niliona namna ambavyo Yanga wanacheza na Simba wanacheza. Hakuna namna yoyote ya Simba kuchukua ubingwa. Na ikitokea hivyo maajabu ya dunia yatatokea. Yes. Yani Simba kwa sababu hapo unaiombea Yanga ifungwe mechi moja na itoe suluhu moja, wakati wewe ushinde zote. Umeelewa? Wakati Simba ana mechi na Azam, ana mechi tena na Yanga. Umeelewa? Alafu uone kama hizo mechi zote anaweza akashinda.
Na bado anaenda kwa EF tena.
Alafu mpira wa kuhesabu hesabu vidole haupo. Yaani kwamba sasa hivi ufikirie eti Yanga apoteze wewe ushinde. Hiyo. Na uone Yanga, umeona Yanga jana ambavyo wamecheza. Wameshinda goli mbili safi ambazo hazina matatizo.
Umeelewa? Sisi tunacheza na nili tunacheza na Mashujaa.
Kando kando. Inatafuta kwanza kadi nyekundu, alafu ndo mambo yaende sawa.
Kadi nyekundu, watu wa pungufu, karibia kipindi cha pili kizima, alafu unaona namna ambavyo sisi tunacheza. Swala la ubingwa mimi tayari akilini kwangu nishalifuta, japokuwa kwenye football maajabu pia yanawezekana, lakini mimi naona sasa hivi tuendelee tujipange kwa ajili ya msimu ujao tu, lakini kwa maana ya ubingwa hapana.
Unataka kumaanisha kwa msimu ujao Simba ijaje sasa? Yaani Simba hii ndio irudi tena msimu ujao au kuna Simba gani ambao mnaitarajia irudi tena?
Kwa hiki tunachokiendelea sasa hivi, tukileta uzembe ambao tumeufanya hivi, tuna miaka mingine hata mitatu mbele ya kuendelea kupoteza ubingwa. Umeelewa? Yaani tuna miaka mingine mitatu. Kwa sababu si tu ujue watu wanashindwa kuelewa. Watu wanafikiri jina la Simba ndio linalocheza. Umeelewa? Halichezi jina la Simba. Ukiangalia kwenye profile, kwenye makaratasi, Simba inaonekana ni timu kubwa sana, timu kali. Lakini kwa sasa hivi sisi tumedrop. Hiki kipindi tunachopitia sasa hivi sisi, Yanga walipitia miaka 4 wakawa washiriki mashindano ya Afrika hata robo. Umeelewa? Sisi ndio tunapitia hapa. Si, watu wapo kwenye jina. Ukiangalia Simba, jina ni kubwa, lakini timu imeporomoka. Sasa viongozi wanatakiwa wachukue hatua, sio hatua ndogo. Unapotaka kutengeneza kitu lazima ukiharibu. Kwa lazima wakubali kufumba macho na kutoatoa karibia kikosi kizima cha wachezaji wa Simba na kuingiza wachezaji wapya. Na unapoingiza wachezaji wapya usitegemee watakliki kwa msimu mmoja. Ndio maana nasema kuna misimu kama miwili ama mitatu ya Simba kujipanga, kwa sababu walishakosea. Walishaamini kwenye wachezaji waliokuwepo. Kweli wachezaji waliokuwepo wametupatia vitu vingi sana, lakini wachezaji wanaenda wanachoka. Kwa hiyo kulitakiwa kuwe na mabadiliko ya kutosha sana. Yanga walikubali kwa watoa Deus Kaseke, wakamtoa si yule nani wa yule mzee wa kazi chafu, wakamtoa sijui wachezaji wengi wengi wakina Kibwana Shomari sijui nani sio Kibwana Shomari nani Juma Shabani toa, wakamruhusu Mayele, wakamruhusu Feitoto, umeelewa? Sasa Simba wana uoga huo, toa toa wachezaji kadhaa kadhaa pale, tengeneza kikosi kipya na akita click kwa msimu mmoja. Kwa hiyo tunatakiwa tujitafute sana. Tukiendelea na mfumo huu huu wa kuendelea kung'ang'ania hao waliokuwepo, manake tutaendelea kustruggle.
Kuna mashabiki ambao wanaizungumza Simba popote pale itakapokuwa ikifanya vizuri na ikifanya vibaya pia. Unawaambiaje mashabiki hawa? Ni kama wanaigadi uongozi hivi kwa namna wakimaanisha kwamba kuna chochote kitu labda pengine wakawa wanapata kwa uongozi. Lakini kuna wengine wanasema wanairarua Simba ya kwamba ukitaka kumwambia mtu ukweli ni heri umwambie ili aweze kujirekebisha, msimu ujao tuweze kufanya vizuri. Kwa maana wanaumia sio viongozi, wanaumia ni mashabiki, wanaumia wakiwa mtaani kwao.
Yaani si kwamba najisifu, lakini hakuna shabiki wa Simba, mwanachama wa Simba ambaye ananifikia mimi kwa misimamo. Mimi tangu nimeanza kuhojiwa kwa vipindi hivyo mpaka sasa hivi sijawahi kubadilisha msimamo wangu. Hao wengine unaona sio akina GB64, sio akina Mzee Mwenda, akina nani, sio Kisugu, akina nani. Hao ni wanaenda tu na upepo. Simba ikishinda sita anasema kwamba hii ndio kikosi, hii ni yani Benchika noma, sio nini. Ikifungwa anarudi pale pale, bwana viongozi waondoke. Umeelewa? Ni mashabiki ambao wana yani hawaeleweki nini wanachokitaka, kwa sababu unatakiwa uwe na msimamo. Umeelewa? Mimi Simba juzi kati ameshinda sita, lakini nilirudi nikasema pamoja na kushinda sita lakini Simba bado tuna shida. Mtu mwingine anasema oh, Meja hajawahi kuisifia Simba hata siku moja. Unasifia nini? Unasifia nini? Umeelewa? Kwa hiyo hii tatizo lao ni kwamba wengine wanatumika kwa sababu ya njia zao. Juzi kati hapa tulikuwa tunalalamika kuhusu uongozi, wakaitwa baadhi ya wanachama na mashabiki wakawekwa kwenye hoteli fulani, wakawa wanatetea uongozi. Hata huyo mnahitaji 64 ambaye sasa hivi anatrend sana kwenye mitandao, yeye ashapewa siyo jezi, ashapewa simu nao viongozi wa Simba, ashapostiwa na Ahmed Ally kwenye peji yake, kwenye peji ya Simba kwamba ni mshabiki ambaye anafagilia uongozi na viongozi anawakubali. Leo hii anapokuja tena anawakandi ya viongozi, maana yake anakuwa haeleweki, hana msimamo. Umeelewa? Yeye ndio shabiki ambaye hata mimi kuna wakati huwa tunasigana sigana kuhusu misimamo yangu, lakini leo hii anatoka front anasema oh, viongozi wa Simba hawaeleweki, viongozi wa Simba wameferi. Wakati wewe unasifia ulikuwa wapi? Kwao ni mashabiki ambao hawaelewi nini wanataka, hawana misimamo. Kwa hiyo mimi wala siwaamini. Mimi bado nitaendelea kubaki mimi na Bi Meja peke yangu ambaye nina msimamo ule ule ambao sijawahi kuyumba. Sababu mimi simtegemei mtu aweze kuniwezesha ili maisha yaweze kuenda. Wengine ni chawa chawa fulani ambao wanategemea viongozi fulani waite sehemu, wanywe chai, wanywe soda hivyo.
Ukipewa nafasi labda kukaa katika bodi pale ya wekundu wa Msimbazi Simba, kipi haswa ambacho utakachowashauri waweze kukifanya ili Simba iondokane na hizi kando kando za kufungwa fungwa mara kwa mara na kutokufanya vizuri takriban misimu miwili mfululizo?
Nikikaa kwenye bodi siwezi kusema chochote kwa sababu kikubwa sio bodi, sio mtu. Kikubwa nishakwambia ni mfumo mbovu ambao uko pale. Tukirekebisha kwenye mfumo tutakaa vizuri.